Kwa majina naitwa Anthony Mikael Henjewele, mwenyekiti wa kikundi, na hiki kikundi kinatoka Ludewa, Njombe, kijiji cha Nindi. Ndio. Bila kwenye swala la kabila Wakisi. Wakisi ndio.
Kwa hiyo Ludewa kule ndo nyumbani.
Nyumbani Nyasa kabisa kaule. Ndio.
Sawa, sasa mimi nataka tuanze kwanza kuhusu kwenye mavazi yenu. Tukiacha tu kuimba nyimbo nzuri na kucheza vizuri, mavazi pia yamekuwa yanawavutia sana watu kuwatazama. Kwa nini mnaamua kuvaa mavazi meupe na kuvaa hizo soksi hizi? Kwa nini pengine tai?
Maana hii ni asili yetu. Kwa hiyo kutokana na asili yetu, mababu zetu walivyotufundisha toka hapo zamani, walikuwa wanapenda kupendeza. Wanapenda kupendeza, kuvaa nguo nyeupe ili ziwapendeze pale unapokuwa mchezoni, wawe lazima wawe safi, kwa sababu huwezi kuingia kwenye mchezo afu ukiwa haupendezi. Kwa hiyo basi siri ya mchezo huu wa mganda ni usafi pia. Kwa hiyo ndio ambacho kinatupelekea sisi wengi kuonekana kwamba tupo wasafi na wengi wanatupenda kwa sababu ya usafi wetu. Ndio.
Kwa hiyo moja kati ya masharti kwamba hauwezi kucheza ngoma hii kama haujakuwa msafi.
Hauwezi kabisa na huruhusiwi. Na kama haupo, upo kinyume na hapo, huruhusiwi kuingia kabisa kwenye huo mchezo. Ndio.
Hebu onyeshe kama mnavyoona usafi sana. Usafi ndio kila kitu, kuanzia viatu, socks mpaka mavazi yao. Kwa hiyo tai pia ni lazima iwepo.
Lazima iwepo. Lakini kama mkiamua wote hamvai tai, basi mnaweza kuwa wote hamvai tai. Na mkiamua wote mnanyoa mnyoo mmoja, basi mnaweza kunyoa mnyoo mmoja pia. Ndio maana sisi tumeamua kuvaa kofia kama sehemu ya timu nzima, yani kwamba hii ndio sare yetu ambayo tunaipenda. Ndio.
Unahisi kwa nini pengine mmekuwa mnawavutia sana watu wengi kuwatazama?
Mimi nafikiri staili zetu ni za kujipenda, yani sio za kuchafuana, sio za mikiki mikiki, ni kunyatia, yani kunyatia, yani kunyatia, kwenda taratibu afu kurembua, yani unajilegeza kiasi kwamba unaleta raha pale unapokuwa unacheza.
Hebu kidogo tunyatie.
Yani kwa mfano hivi, yani unachatia hivi, yani una dance kidogo hivi, yani una dance.
Kwa hiyo jasho inabidi usitoke jasho.
Jasho inatoka kwa sababu usione mtu anatikisa kidogo, lakini nguvu inatumika ya kubeba. Maana unaweza kubeba huu mguu, lakini mwili wote unaegemea wapi? Mguu mmoja, jasho linakutoka kwa sababu mwili unakuwa unachemka. Ndio.
Kwa tunanyata tu.
Yani unanyata. Ndio.
Sasa umesema usafi ndio kila kitu kwenye ngoma zenu. Hata kule wakazi wa kule usafi kwao ndio kila kitu pia, au ni kwenye ngoma tu?
Yani iwe sehemu zote, ila ukiingia kwenye ngoma ndio inakuwa safi zaidi. Kwa sababu kule si nitakuwa lazima uwe, yani uwe safi. Yani kwa asili ya sisi Wakisi, usafi sehemu yetu. Ukimwona Mkisi yoyote yule yuko vizuri sana. Ndio.
Sawa.
Kwa leo kwa tamasha hili ni mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza, lakini kwa desturi zetu kila mwaka lazima yafanyike mashindano ya kujua nani mshindi. Yaani kila mwaka hiyo, kila ikifika mwezi wa 8, kuanzia mwezi wa 8, yani ile muda wa mavuno. Yana kijiji au kijiji husika kinaita yani vikundi zaidi ya 10 na kitu au 20. Mnakuja pale mnapambana, na mwisho wa siku panatokea maamuzi kwamba nani ameshinda kwenye hili tamasha la leo. Kwa hiyo matamasha ya mwaka kila mwaka, yani unaweza kukuta ndani ya mwaka mmoja mmeshinda bila kushindana zaidi ya mara 3, vijiji tofauti tofauti. Ndio.
Na mnashindaga?
Tumeshinda mara nyingi.
Kwa hiyo hamna mpinzani.
Wapinzani wapo sana, lakini kutufikia pale kwenye level ile inakuwa ngumu. Ndio.
Bwana, katika hizi ngoma za jadi, hizi ngoma za asili, mengi sana yanazungumzwa. Kuna ambao wanasema kwamba kuna wengine wanatumia hata Uswahili kidogo ili kuweza kushinda. Nguvu fulani hivi za giza, kwamba kuna baadhi ya vikundi wanatumia nguvu za giza ili kuibuka washindi au kupata mashabiki wengi kijijini. Hiyo kuna ukweli kiasi gani kwenye hizi ngoma za asili?
Hapana, hiyo haina ukweli wowote. Siri ya kupendwa ni kufanya vizuri. Yaani kile unachokionyesha watu wakipende, ndipo wewe utapendwa. Lakini kama kile unachokionyesha bado hakijakaa sawa, watu hawatakupenda. Kwa hiyo siri hii sio asili ya kusema kwamba labda kuna ngoma, kuna vitu vya kimila ambavyo vinaendelea. Havipo vitu kama hivyo. Sehemu kubwa ni kile ambacho utatengeneza watu watakiite, mwitiko utakuwa kiasi gani? Ndio hicho tu.
Kwa nini mvae suruali?
Kwa sababu baadhi ya viungo nitakavyo vionekane, kwa mfano magoti nitakuwa yaonekane, yani ilipoishia soksi na ilipoishia Kaptula inatakiwa ionekane. Ndio maana unakuta sehemu nani socks ilipoishia na kaptula inapo lazima itenganishe. Umeona? Kwa hiyo tukiamua sisi, ndio maana hapa shingo imekata na hapo inaonekana, lakini huku juu tumezuia kofia na hapa pote tumezuia kama kawaida. Hatuwezi kuvaa suruali, suruali haipo kwenye jadi yetu.
Na lazima tushike hii. Hebu kidogo hii lazima.
Hii lazima. Maana ukisema jadi hii, yani hii sawa tu na leso, yani kwamba mtu akisema peperusha bendera, basi hii ndio bendera yetu.
Kazi yake
Ndio, kutokana na asili hatuwezi kupeperusha leso, tunapeperusha mikia ya ng'ombe. Tunatumia mikia ya ng'ombe au yani sema aina yote ya mikia ya ng'ombe au mikia yoyote ile. Ndio.
sawa. Kwenye ngoma yenu nataka nijue kuna wanaume wangapi na wanawake wangapi?
Kwa mfano ngoma hii ya kwetu kuna wanawake watano na wanaume wako 11. Ndio.
Kwa tafsiri ni kwamba wanawake wengi Ludewa hawapendi ngoma au ni vipi? Kwa sababu nikiangalia namba kubwa hapa ni ya wanaume.
Ngoma hii ngoma ni ngoma ya Mganda. Ngoma ya Mganda huwa anakuaga wengi wanaume, wanawake wanakuwa kwa ajili ya kuleta vionjo. Na ngoma ya wanawake ni kihoda ambayo ndio wanacheza wanawake peke yao. Kwa hiyo hii ni ngoma ya wanaume ambao wanaleta wanawake wanakuja kwa ajili ya kuleta vionjo, kuongeza vionjo, ndio. Kwa sababu kwenye radha huwezi kuweka pilipili peke yake ukaacha kitunguu na nyanya. Ndio.
Kwa hiyo kazi yenu kubwa kwenye ngoma hii ni kuongeza vionjo.
Ndiyo.
Vionjo kama kipi?
Kama ndio wanawake ambao kwa sauti ya kurembua. Na pia ndio tumetoka wilayani Ludewa anakotokea mbunge wetu Joseph Kamonga Haule.
Kwa hiyo bwana, kwenye ngoma yao bwana hawa wanawake kazi yao ni kuongeza kunogesha vionjo, alafu wanaume wao ni kupiga show kubwa, si ndio bwana?
Ndio.
Mimi basi niwaache muende.
Asante sana.
Mimi napenda sana mnavyocheza na